Na tukisalia na masuala hayo ya ardhi, tume ya ardhi nchini NLC imesema kuwa ekari 20 ya sehemu ya ardhi ambayo imetengewa ujenzi wa bustani ya Mama Ngina mjini Mombasa imenyakuliwa na mabwenyenye. Mwenyekiti wa tume hiyo Mohamed Swazuri anasema kwamba kipande hicho cha ardhi kinamilikiwa na watu wanaosema kuwa wana hati miliki, huku akiwataka kuondoka kwenye ardhi hiyo ndani ya muda wa siku 90, akisisitiza kwamba walipewa ardhi hiyo kinyume cha sheria.
The total was 26. 20 has been hived off or illegally allocated. 6 has not been illegally allocated. But the public have access to all of it, except that for 2 plots, the purported allottees have put up walls amounting to about 2.3 acres, which the public are not able to access. So, as per the Constitution of Kenya and the Land Act and the National Land Commission Act, Land Registration Act, this is public utility land that cannot be allocated to private individuals.